Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tuwapeni pole kwa kipindi kirefu kidogo cha kutokuwa hewani. Hii ni sababu ya mizunguko ya hapa na pale katika kutekeleza majukumu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilipatwa na mwaliko katika sehemu moja Pemba. Baada ya kufanya mwaliko ndani ya siku 7, nikapatwa na msiba wa mdogo wangu ambaye mwaka mmoja tulifiwa na baba, lakini na yeye akawa ametimiza maisha yake ya duniani, akawa amefariki, na tulikwenda kuzika katika kisiwa cha Mafia. Tukakaa huko kwa muda kidogo na tumerudi jana. Kwa hiyo baada ya kurudi jana, tumeona turudi tena katika majukumu yetu ya studio ya kupeleka gurudumu la Uislamu mbele, la kuwafundisha wale ambao hawajui Uislamu na wanadhani kwamba Uislamu sio dini ya haki, na wanadhani kwamba Uislamu hautompeleka mtu katika maisha ya milele. Leo hapa tufanikiwa kupata clip moja ya mwalimu mmoja anaitwa Danieli akiwa katika chombo cha habari akihojiwa. Moja katika swali ambalo amehojiwa kuhusiana na Bwana Yesu. Nimeamua kulirudia hili kwa sababu anaonekana kwamba yeye kuna vipengele ameshindwa kuvielewa. Alipoulizwa baadhi ya maswali, moja lilikuwa kuhusiana na Yesu kudai kwamba ni Mungu. Kuhusiana na Yesu kudai kwamba ni Mungu. Kuna darasa kubwa sana hapa na ninatamani watu wakae wasikilize kwa umakini ili waweze kuelewa. Akasema kama ifuatavyo kwamba Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Tito 2:13. Lakini kabla hajafika maeneo hayo, alionyesha katika Agano la Kale kwamba Mungu alijitambua kwa jina la Yehova. Mungu alijitambua kwa jina la Yehova. Na mimi nataka nikubaliane naye kwamba katika vitabu vya kale Mungu kweli alijitambua kwa jina la Yehova. Wakati wa Musa Mungu alijulikana kwa jina la Yehova. Ni kweli, wala hatutoweza kumpinga katika hilo. Amesema kweli kabisa katika kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 2. Kutoka 6:2 inasema maneno yafuatayo. Naomba tusome ili tuweze kuendelea. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Maneno haya yapo katika kitabu cha Biblia cha Kutoka 6 mstari wa 2. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Hajasema sisi, anasema mimi. Kuna swali ambalo la ufahamu la kujiuliza. Unaposema mimi, basi unaashiria kwamba Mungu ni mmoja. Unapozungumza mimi, unaashiria kwamba uko peke yako. Kwa hiyo akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Shika maneno haya. Mungu alimtokea Ibrahimu kwa jina la Mungu Mwenyezi, na Isaka kwa jina la Mungu Mwenyezi, na Yakobo kwa jina la Mungu Mwenyezi. Bali kwa Musa alijulikana kama jina lake Yehova. Danieli, upo sawa, wala hatuwezi kukupinga kwa sababu umetamka jambo lililokuwa la kweli.
Lakini chengine nataka nimuonyeshe hata wakati wa Daudi, kipindi cha Daudi nacho Mungu alijulikana kwa jina lake Daudi, ambalo Mungu alijitambulisha kwa Daudi alayhi salam. Unaposema soma Zaburi 68 mstari wa 4. Tusome Zaburi 68 mstari wa 4. Kuna pointi tutaiendea, tutafika. Andiko linasema, mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia barabara apitaye, majangani, majangwani, majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahu. Jina lake ni Yahu. Kwa hiyo unaposoma Biblia, kwa Musa aliitwa Yehova, kwa Daudi akaitwa Yahu, kwa Mtume Muhammad 17:110, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Alipokosea sasa, alisema wakati wa Agano Jipya alijulikana kwa jina la Yesu. Hapa ndipo penye makosa, kwa sababu ukisema Yesu hauzungumzii jina la Mungu. Ukisoma Yesu ni maneno yaliyotoka kwenye jina la Yehoshua. Asili ya jina ni Yehoshua. Waingereza wakaita Jesus, Yehoshua kwa maana ni mkombozi. Lakini mpaka linapatikana neno Yesu, unapoandika neno Yehoshua, ukaandika neno Yehoshua. Wagiriki wakati wanatafsiri Biblia, Wagiriki wana herufi hawana. Ya kwanza hawana neno H, ya pili hawana neno O, ya tatu hawana neno A. Kwa hiyo unapoondoa A, ukaondoa O, ukaondoa H, unapata neno Yesu. Unapata neno Yesu. Tuwafundishe kidogo namna ya mambo yanavyokuwa. Lakini yeye katika kuulizwa akasema Tito 2:13. Tito 2:13 alilolisoma andiko linasema, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kuna neno Mungu mkuu. Mungu mkuu. Hili neno ndiyo lenye shida hapa. Lakini akasema maneno haya, akasema kuna mhubiri mwenzia anaitwa Ndacha, yeye ameyakataa kusema ni kwamba yamekosewa wenyewe kwa wenyewe. Sasa Ndacha anasema haya maneno Yesu Mungu mkuu yamekosewa. Danieli anamwambia hayajakosewa, Yesu ni Mungu mkuu. Danieli huyu huyu baada ya kusema Yesu ni Mungu mkuu, katika maswali ambayo anaulizwa na mwandishi wa habari, anapojibu akatoa Yohana 7:54, japokuwa hajaisoma, akaonyesha Yesu amekaa upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Jiulize kitu kimoja hapo. Andiko hili alilotoa Tito 2:13, yeye anaonyesha kwamba Yesu ni Mungu mkuu, lakini akaja akatoa kwa maneno ya mdomoni akasema Yesu amekaa upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Emtafakari na kujielewa. Huku anatuambia kwamba Yesu ni Mungu mkuu, lakini huku anatuambia kwamba Yesu amekaa upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Yeye hakulitolea hilo andiko, lakini nataka nimsaidie andiko hilo ambalo Yesu alikaa upande wa mkono wa kuume wa Mungu ni 7:54 Matendo. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa na mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Hili kalisema Danieli kwamba Yesu amesimama upande mkono wa kuume wa Mungu, na huku anakuja kutuambia kwa mujibu wa andiko Yesu ni Mungu mkuu. Lakini Ndacha anasema Andiko la Tito 2:13 waandishi wamelikosea. Sasa mimi nataka nipeleke shule kidogo. Nataka nilifundishe kidogo hili andiko. Asili ya andiko hili la Tito 2:13 limetokana na mtu mmoja anaitwa Paulo. Asili ya Tito 2:13 limetokana na mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo yeye baada ya Bwana Yesu kuondoka kwa muda wa miaka 14, yeye alitokea baada ya miaka 14 kuondoka kwa Yesu, yeye alijitokeza. Ukisoma Wakorinto wa pili 12:1 anasema maneno yafuatayo: sina budi kujisifu japokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono ya mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Sikiza maneno ya Paulo. Ye baada ya miaka 14 kuondoka, Yesu kuondoka, ndipo anakuja akamtangaza Yesu kuwa ni Mungu mkuu. Lakini mwenyewe anasema namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili, Paulo mimi sijui, anakataa. Alikuwa nje ya mwili, Paulo mimi sijui, Mungu ajua. Tafsiri neno Paulo anasema Mungu anajua kwamba huyo Yesu kama alikuwa katika mwili au hakuwa katika mwili, Mungu ndiye anayejua. Kwa maana anakubali kwamba Yesu sio Mungu, ila Mungu ndo anamjua Yesu. Vipi aje kuwaambia watu kwamba Yesu ni Mungu mkuu? Mtu huyo tena anasema Paulo anasema mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Haya ni maneno ya Paulo ambayo huku anawatangazia Yesu ni Mungu mkuu, lakini huku anasema hajui ila Mungu anajua. Lakini kabla hatujajibu hili swali, kwa nini Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu? Na je, Yesu mwenyewe anasemaje katika hilo? Huu ni ushuhuda wa wanadamu, lakini Yesu anasemaje katika ushuhuda ambao yeye anatolewa na wanadamu? Analizungumziaje katika ushuhuda huo? Katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 34. Unaposoma kitabu cha Yohana 5 mstari wa 34, tunasema maneno yafuatayo. Anasema, ninyi mlimtuma watu kwa Yohana, naye akaishuhudiwa kweli, lakini mimi Yesu sipokei ushuhuda wa wanadamu. Yesu anasema hapokei ushuhuda wa wanadamu, hapokei ushuhuda huo. Kwa nini? Katika hii Mathayo 5:30, some hii. Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Msikilize Bwana Yesu maneno yake, anakataa ushuhuda wa wanadamu na anasema yeye afanye neno mwenyewe, kama asikiavyo ndivyo ni hukumuvyo, na hukumu yake ni ya haki, kwa sababu hafati mapenzi yake yeye, bali mapenzi yake yule aliyempeleka. Sasa Bwana Yesu anaambiwa kwamba yeye ni Mungu mkuu. Kama Yesu apokee ushuhuda wa wanadamu, anajishuhudia yeye mwenyewe na ushuhuda wake yeye mwenyewe ndio wa kweli. Ushuhuda wake yeye mwenyewe Yesu ndio wa kweli. Na Paulo anamshuhudia kwamba Yesu ni Mungu mkuu, lakini Yesu mwenyewe anasemaje katika Yohana 5 mstari wa 31? Tusome kitabu cha Yohana 5:31. Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami najua kuwa ushuhuda wake ni kweli anaonishuhudia. Yesu anasema yupo mwingine anayemshuhudia ambaye ndiye Mungu. Huyu akimshuhudia ushuhuda wake unakuwa ni kweli.
Sasa tulijibu hili ya Bwana Paulo alipotangaza kwamba Yesu ni Mungu mkuu. Tunataka tumuulize Yesu mwenyewe, anakubaliana na hilo kwamba yeye ni Mungu mkuu au yeye anasemaje katika hilo? Tusome kitabu cha Yohana 14 mstari wa 28. Kitabu cha Yohana 14:28, Yesu anasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Mungu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Shika, Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Yesu mwenyewe anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Nani anastahili kufuatwa hapa? Paulo anamsingizia Yesu baada ya miaka 14 kuondoka Bwana Yesu kupaa. Anatokea Paulo anajipa cheo cha utume, alafu anampa Yesu kuwa Mungu, alafu anatangaza Yesu ni Mungu mkuu, na yeye anajitangaza mtume, lakini Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Sasa huyu Paulo Yesu alishamtabiri, alishamuangalia atakuja kufanya matendo ya ajabu. Yesu akatoa tahadhari kwa wanafunzi wake katika Yohana 16 mstari wa kwanza. Yesu anasema maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watayatenda kwa sababu hawakumjua Mungu wala mimi Yesu. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke, kwa kuwa mimi naliwaambia, sikuambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi, ila kwa sababu nimewaambia na huzuni imejaa mioyoni mwenu. Yesu anawaambia wanafunzi wake watawatenga na masinagogi na watauawa, kuna mtu atatokea atauawa. Baada ya miaka kupita sasa, maneno ya Bwana Yesu aliyoyasema kwamba kuna mtu atatokea atawaua yalikuja yakatimia katika kitabu cha Matendo 26 mstari wa 9. Matendo 26 mstari wa 9, tunakwenda kutazama lile jukumu zito. Paulo anasema, kweli mimi mwenyewe Paulo naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikayafanya hayo Yerusalemu. Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu. Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Paulo baada ya miaka 14 utabiri wa Yesu anatokea anasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikayafanya hayo Yerusalemu. Niliwafunga wengi ni miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu na nikawashurutisha kukufuru. Aliwashurutisha kukufuru vipi? Wanafunzi wa Yesu walilelewa katika misingi ya kumjua Mungu na ya kumjua Yesu katika Yohana mstari wa kwanza. Wanafunzi wa Yesu walitengenezwa katika misingi ya kumjua Yesu na kumjua Mungu katika Yohana 14:1 alipoambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haya ndiyo yaliyofundishwa na Bwana Yesu. Lakini Yesu aliwaambia kuna mtu atakuja kuwaua na mtatengwa na misikiti. Paulo miaka 14 kuondoka Yesu, anakuja anawaua wanafunzi wa Yesu, Anawashurutisha kukufuru. Kufuru gani? Ndiyo ile Tito 2:13 aliyokuja kutangaza kwamba Yesu ni Mungu mkuu na mwokozi wetu, akawatoa katika imani ya kumtambua Yesu na ya kumtambua Mungu. Katika Yohana 16:1 Yesu anasema hayo watayatenda kwa sababu hawanijui mimi wala Mungu. Kwa hiyo Paulo akaja na mbinu zake, akampa Yesu Mungu, akajipa utume, akawatangazia watu kwamba Yesu ni Mungu mkuu. Lakini Yesu katika Yohana 14:28 anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Kwa hiyo tumfundishe Danieli. Bwana Paulo aliposema maneno hayo hakuwa mkweli, kwa sababu alimsingizia Bwana Yesu ambaye yeye kampa uungu mkuu, lakini Yesu akatangaza kwamba Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Na Yesu katika Mathayo 11:29 anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kujifunza kwa Yesu wala sio kwa Paulo, kwa sababu Paulo alikuja kuharibu mazingira, alikuja kutoondoa imani aliyofundisha Bwana Yesu. Nadhani ndugu yangu Danieli atakuwa amejifunza vizuri, lakini nimwachie swali ambalo Yesu alilisema katika Yohana 17 mstari wa 6. Nataka nimwachie Danieli swali na Wakristo wote katika Yohana 17 mstari wa 6. Nataka hili swali lijibiwe na Danieli. Yesu alitaja jina la Mungu. Nataka kujua jina la Mungu kwa mujibu wa kinywa cha Yesu linaitwaje? Katika 17:6 Yesu anasema Yohana, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Swali langu, Yesu anasema kashataja jina la Mungu kwa mujibu wa Biblia Danieli, kwa kinywa cha Yesu, Mungu jina lake nani? Swali dogo sana. Sasa wamejua ya kuwa ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, na wao wameyapokea, wakajua ya kuwa hayakuwa hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Swali 17:6 Yohana, Yesu anasema ametaja jina la Mungu. Narudia tena kipande hiki. Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Swali, kwa kinywa cha Yesu jina la Mungu linaitwaje? Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, na kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, na wao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwa kinywa cha Yesu jina la Mungu linaitwaje? Waislamu, usiache kusubscribe hapo chini katika chaneli yetu ili uendelee kupata vitu vingi sana, na hapo namba zetu za simu zinapita, tuulize maswali yoyote. Sasa hivi mitandao imekuwa huru, wasiokuwa Waislamu wanaitumia vibaya. Basi tunaomba Waislamu, mnapopata maswali ambayo mnaona kama imani yenu inakwenda kuterereka, basi yaleteni hapa nasi tutayajibu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.